Kutokana na posti kadhaa za shukrani kuhusu Snake Boy series na nyingine nyingi ambazo Director Kakoso ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na YouTube, zinaashiria kwamba Snake Boy series imeisha na hii ya 18 au 19, na inaweza isiende mbali sana, na episode ya 20 huenda ikawa ya mwisho. Well, naitwa Timothy Fimbo, karibu Kibox Media. Sasa tuende kazi. Perhaps nina updates tatu safi kabisa na ni muhimu kuzijua, maana safari ya Snake Boy imeisha na sidhani kama Big Boss Season 2 inaweza kurudi, labda tukipaza sauti zetu yaweza kurudi. Update ya kwanza, so far jana ilibidi Snake Boy episode ya 18 itoke, maana director Kakoso mwenyewe aliweza kuandika kwenye peji yake ya Instagram kwamba muda wowote mnamo jana Snake Boy episode ya 18 ingetoka, ila kukawa na kimya kizito kilichotawala mpaka sasa hakuna majibu. And juzi aliposti kwa kuuliza, je, mashabiki mnataka Snake Boy episode ya 18 itoke lini? Huku akiwa ameacha posti ambayo alikuwa anaomba msamaha wa dakika chache kwenye episode ya 17, na Kakoso aliandika hivi: ni matumaini yangu leo mashabiki wetu mmeenjoy na Snake Boy episode ya 17, japo najua hamjaridhishwa na dakika zake, ila endeleeni kutuvumilia na kutusupport as possible, mtaenjoy sana. Tuna jambo kubwa na la kufurahisha linakuja inshallah. Umenielewa eh? And update ya pili, Kakoso ameposti moja ya ujumbe ambao umewaacha mashabiki katika hali isiyo na majibu kuhusu Big Boss Season 2 baada ya kuonekana akishukuru kuhusu kazi zake ambazo amezifanya chini ya management ya Clam Vevo. Unfortunately, alianza Instagram kwa kuposti kipande kidogo cha video picha kikionyesha makava ya DVD ya series tatu, Big Boss, Best Friend na Snake Boy. Na haitoshi, akaacha ujumbe mzito uliopelekea maswali mazito baada ya kuposti katika YouTube community yake kwa kuandika hivi: Alhamdulillah, nina kila sababu ya kusema alhamdulillah, maana mwaka 2023 ulikuwa ni mwaka wa mafanikio makubwa sana kwangu na kuweza kuandaa kazi tatu, yani Big Boss, Best Friend na Snake Boy. Hizi kwangu ni kazi kubwa na pendwa Afrika na nchi zingine. Niseme tu huu ulikuwa ni mwanzo, bado sijatumia hata 50% ya ujuzi na akili nilionayo juu ya filamu. Ni waahidi huu mwaka wa 2024 ni mwaka ambao naenda kuandika history ama historia kubwa Afrika na dunia na kuiheshimisha Tanzania katika industry ya filamu. Inshallah mwezi Februari, sikiliza hapo, mwezi Februari nitakuwa na jambo kubwa sana ambalo naamini litaishtua Afrika na nchi zingine. Tupeni muda, kila jambo tumtangulize Jalal inshallah. Pia niwapongeze sana wale mashabiki zetu wote ambao wamekuwa wakimsapoti ye mwenyewe kama Kakoso kwa kusubscribe channel yake ya Director Kakoso, and akasema kama bado hujafanya hivyo please na kuomba ufanye hivyo and so far. So update ya tatu inatoka kwenye hii updates ya pili inayohusu kutokuwepo kwa majibu stahiki ya ujio wa Big Boss Season 2. And baada ya Director Kakoso kuandika waraka huo wa shukran, mashabiki wakaona bora waulize vipi kuhusu Big Boss Season 2, lakini Kakoso hajajibu comments hizo na kajibu comments nyingine kabisa. So kupitia kitendo cha Kakoso kuto kujibu swali hilo ambalo linahusu Big Boss Season 2, kunaleta picha za majibu ya kuwa huenda isije hiyo Big Boss Season 2 na tukaunganishwa na series nyingine kama ambavyo kasema Februari anakuja na jambo kubwa. Sasa kama mwezi Februari anakuja na jambo kubwa, una uhakika ama sisi mashabiki tuna uhakika kwamba Big Boss Season 2 inakuja ama imeisha? Muda huo Snake Boy ina demadema kufika final. Okay? Mimi naona ifike wakati watayarishaji wa kazi za sanaa hasa katika upande wa YouTube. Wafanye busara ya kuhakikisha kwamba wanamaliza series moja na kuanza series nyingine. Huenda zinakosa kuingia katika soko la filamu ili kuweza kutazama kwenye TV ama ving'amuzi kwa sababu haziishi. Hilo pia inaweza kuwa ni gap. Binafsi nimpongeze na nampongeza sana Director Kakoso, anafanya kazi nzuri, ila akumbuke vipolo ambavyo ameviacha vinaweza mshushia brandi kwa sababu ataonekana ni director bora ambaye hamalizi kazi. Kiukweli hiyo ndiyo picha ambayo Kakoso atapewa. Kwa hiyo anachostahili ni kukaa chonjo na kuhakikisha kwamba ananoa vizuri akili yake na kuweza kufikiri ni wapi nilibakiza niweze kumaliza ili mashabiki wawe na amani katika mioyo yao. Tunachokuomba mashabiki wako umalize vipolo ili twende pamoja kwenye huo mwezi Februari, na hilo jambo lako ambalo umeliandaa liwe kwa ukubwa zaidi, la sivyo utapoteza ubora kupita kiasi na kupitia gaps zako ambazo umeziweka zitakuwa zinakushushia brand kwa mashabiki zako, kwa sababu tunaona. So karibu Kibox Media, eneo la comments lipo wazi. Leo naomba mfunguke yenu ya moyoni, ila msiandike lugha chafu isiyo na maadili. Hiyo sio tabia nzuri ya Kibox Media. Comments zifuate maadili ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments za utumbo utumbo, mimi huwa nafuta hapa mara moja. See you until the next time nitakapokuja hapa na review ya Snake Boy series episode ya 19. Ciao.